Ita Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa, kama nilivyosema, Mheshimiwa Mwambe na Mheshimiwa Mgaru wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi pia na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii ya Waziri Mkuu. Kwanza na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ambayo inaendelea kwenye majimbo yetu. Miradi ya barabara inaendelea vizuri, miradi ya maji na ujenzi wa vyumba vya madarasa ambao umepita. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ziara ambayo aliifanya mkoa wa Kagera tarehe 29 mwezi uliopita, ziara ambayo imetoa ufumbuzi wa kilio cha muda mrefu cha wakulima wa kahawa katika mkoa wa Kagera kwa kutuondolea tozo 42 kati ya tozo 47 ambazo zilikuwa zinatunyonya na kututesa. Sasa tumebaki na tozo 5 ambazo zimeleta unafuu wa kuweza kuendelea. Lakini baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaongelea sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza ni mfumuko wa bei, lakini sehemu ya pili itakuwa ni ishu ya ajira, na kama nitapata muda kidogo nitaongelea habari ya TARURA. Sasa tukirudi kwenye habari ya mfumuko wa bei, nimekuwa najiuliza kitu kikubwa kimoja ambacho nimekuwepo nacho. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili taifa wakati wa janga la corona limeipiga dunia, taifa hili tulisimama na Mungu kama tulivyosema, na mambo yetu yalienda vizuri, hatukuwa na lockdown, hatukuwa na nini, na kila kitu kiliendelea kwenda sawa. Hatukuona changamoto yoyote ile katika shughuli zetu za kiuchumi. Lakini sasa baada ya hili janga kuwa limekumba, wenzetu walipokuwa wamejifungia, baada ya kurejea kwenye shughuli za kawaida, kunakuwa na uhaba sasa, supply and demand inaongezeka, kwamba vitu vingi vinahitajika kwa wakati mmoja, kwa wakati huo huo. Kwa hiyo wafanyabiashara wanachukua advantage ya kupandisha baadhi ya bei ili waweze kujinufaisha. Hii haianzii hapa tu, inaanzia duniani huko, imeshuka mpaka sisi imekuja imetukumba. Lakini kitu kimoja ambacho nimekuwa najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya nchi sasa leo hapa tunaposimama, hali huko nje ni mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wabunge wengine wameshatangulia kusema hali ya wananchi ni mbaya mno, vitu vimepanda bei sana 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 kupita kiasi. Sasa statement ya nyanya kupanda bei, vitunguu kupanda bei, tukaanza kusema ni vita ya Ukraine. Mimi hicho kitu sikubaliani nacho. Nadhani tunakosa control kwenye nchi Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama taifa ni lazima ifikie stage tujue jinsi ya kufanya control ya bei kwenye nchi. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu wanajiamulia kupanga bei wanavyojua wao kwa kisingizio cha vitu vingine na hakuna mtu anaenda kuuliza, alafu tunakuja kuishauri serikali kwamba tutafute hela ya kukopa na kuinject kule. Utainject mara ngapi Mheshimiwa Mwenyekiti? Tumeona kwenye pesa ya Uviko mama ameleta hapo 1.3 trillion, lakini matokeo yake mabati yalipanda simenti, mabati yalipanda bei, simenti ilipanda bei, vitu vingi vilipanda bei. Lakini baada ya vitu vile kupanda bei, hakuna mtu ambaye amerudi nyuma akaambia wale watu washushe. Sisi leo Biharamulo bati linaenda 38,000 la geji 28 limeshafika 38,000. Lakini kabla ya ujenzi ule mabati yalikuwa yako chini ya 35,000. Sasa unaweza ukaona kwamba tabia ya wafanyabiashara wa nchi hii, kila wanapopata fursa ya kupandisha bei, hata yale mambo yakimalizika, bei huwa hazirudi nyuma. Kwa cha kwanza lazima kama taifa tusimame, tujue jinsi ya kujikwamua kutoka hapa, tusikubali ongezeko la bei kwenye kitu chochote kile. Hiyo ndio itakayoweza kusaidia wananchi, kwa sababu tutapokuja na wazo la kukopa na kuinject pesa kwenye mzunguko, unakopa, anayelipa ni nani? Ni Watanzania wale wale. Hakuna unafuu ambao unawasababishia, kwa sababu atalipa kwenye kodi, hakuna mfanyakazi ameongezewa mshahara. Tunajua tarehe 1 mwezi wa 5 kilio cha wafanyakazi, mama anatakiwa ajibu. Sasa mama atajibu mambo mangapi? Anatakiwa aongoze mshahara, huku tuko tunalia na vitu vingine. Sasa idea ambayo mimi nilikuwepo nayo, maoni yangu mimi ni lazima
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi? Mheshimiwa Mtemvu.
Taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba asishangae bidhaa nyingine kupanda bei ili hali ni eneo moja tu analoliona yeye, malighafi ya mafuta kupanda bei. Malighafi ya mafuta inasababisha multiplier effect katika maeneo yote. Hoja kubwa hapo ni kuendelea kumuomba sana Waziri Mkuu anayesimamia serikali kusimamia matumizi ya serikali. Wananchi sasa wanalia huko barabarani, wanalia kwenye vyombo vya mitandao kwamba matumizi ni makubwa sana yanayoendelea kwa viongozi wetu wa serikali.
Asante. Asante. Asante Mheshimiwa Chiwelesa. Engineer, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa naipokea na huko ndio nilikokuwa naelekea kwenye solution, kwa sababu kazi yangu ni kuongea tatizo alafu baadaye tuende kwenye kutafuta ufumbuzi. Sasa idea ambayo mimi ninayo ni moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii ni ripoti ya BOT kwenye issue ya Treasury Bond. Tulipokuwa tunapewa ripoti hapa kipindi kilichopita, tulipewa ripoti, tulikuwa tunaanza kuuza bondi mwezi huu, nadhani kesho zilikuwa zinauzwa. Kesho tulikuwa tunauza bondi ya 20 years kwa asilimia 15.4. BOT wameshusha leo kwa asilimia 12. Tarehe 27 tulikuwa tunauza bondi ya 7 years kwa asilimia 9.48. Leo wameshusha imeenda asilimia 10. Na nyingine asilimia 10 leo wameshusha zinaenda kushuka hivi hivi.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kitu kimoja ambacho ninacho Mheshimiwa Mwenyekiti, na Mwenyekiti unilindie muda wangu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mwenyekiti, kitu kimoja ambacho ninacho ni kwamba ni lazima sasa kama serikali imejitafakari, upande wa BOT tumeanza kushusha hizi hisa na interest ambazo zipo.
Hapa. Taarifa.
Ni lazima turudi nyuma, tukae na mabenki. Unajua unapotaka wafanyabiashara washushe bei, mfanyabiashara yuko tayari ku adjust kwenye faida yake. Lakini wafanyabiashara wengi wamechukua working capital kutoka kwenye mabenki.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na wakati wote wa corona tukiwa tunaendelea na corona, mabenki yaliendelea kutoza interest ile ile na wafanyabiashara wameendelea kufanya biashara katika interest zile zile zilizotoka kwenye mabenki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo
Mheshimiwa Msongozi, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji anayechangia sasa kwenye swala ambalo analifanya la kushauri serikali juu ya masuala ya uchumi. Mheshimiwa mbunge anachokiongea ni sahihi kabisa, na hata bunge lililopita tumemsikia Mheshimiwa mbunge akitekeleza majukumu yake alipokuwa anashauri namna ambavyo wenzetu wa Egypt wanachimba chima. Asante sana Mheshimiwa.
Endelea Mheshimiwa Ezra.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilindie muda wangu. Nilichokuwa nasema ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila mmoja anajipangia vitu anavyotaka. Tukumbuke tumetoka katika athari ya uchumi sasa, wakati ule wa lockdown. Vitu vingi sana vilisimama, lakini kwenye taifa letu mambo yalienda vizuri. Kwa hiyo ushauri wangu ambao nilikuwa na shauri upande wa serikali, serikali irudi nyuma. Cha kwanza iongee na commercial banks. Commercial banks zishushe riba kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wamekopa mikopo ya kibiashara. Zikishashusha riba, turudi kwa wafanyabiashara sasa tukawaambie kwamba kwa sababu serikali imewafavor kwenye upande wa biashara, iweze kushusha riba ili hali kadhalika wafanyabiashara watengeneze faida ndogo, lakini ile faida ndogo iweze kushusha bei ya bidhaa. Maana vinginevyo hali itakuwa mbaya na uchumi wetu unaenda kuathirika kwa sehemu kubwa.
Asante sana.
Lakini
Kengele yako ya pili imepigwa Mheshimiwa Ezra.
Mwenyekiti, na dakika 10 hapa nilizihesabu, sidhani kama zimetimia au umenichanganya na dakika 5.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Ezra Chiwelesa kwa mchango wako mzuri.